Nimevuka mabonde, nimevuka vilio, nimevuka sababu umenishika mkono we. Asante Yesu, Baba Yesu, nashukuru Yesu, nashukuru Baba. Asante Yesu, nashukuru Baba Yesu, umeniokoa Baba yu. Asante Yesu, Baba Yesu, nashukuru Yesu, nashukuru Baba. Upendo wako ni wa ajabu kwangu mimi Baba yo, nashukuru uinuliwe. Asante Yesu, Baba Yesu, Baba Yesu, Baba, nashukuru Baba.
Niwaombe radhi wale ambao wamekuwa wanakwazika na video ambazo nimekuwa nikiziachilia, lakini nataka niweke vizuri tena. Cha kwanza, kuna watu wanasema nimepotoka kutokana na video hizi ambazo zinatoka, na ndiyo dunia imejaa. Sasa kwako wewe unazijua hizo changamoto, unazifahamu hizo changamoto za utume katika nyakati hizi? Sio rahisi kama wewe unayetutazama hapo. Kwa mfano kwangu, sio rahisi huduma yangu kuisimamia miaka mingi nilivyoisimamia. Ndio maana hujaona mimi naachilia zile nyimbo unazozitaka, unazipigia kelele, mtumishi, tunahitaji hii nyimbo itoke. Lakini kuna nyimbo ambayo inakulimiti, inahitaji maudhui yake ya ndani yanalazimisha wawepo watu wengi. Kuna nyimbo inaitwa Makanisa ya Kuzimu. Hii Makanisa ya Kuzimu hailengi mtu mmoja, si nionekane mimi mwenyewe peke yangu. Inahitaji watu wengi watakaotengeneza muonekano wa kukuletea maana ya uhalisia wa kile ninachokufundisha kupitia video, kama vile ulivyoona ile albamu yangu iliyopita iliyosababisha nikapata ajali inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Ilihusisha watu, lakini hao unaoona humo wote humo wakoje? Kwa hiyo hawa watu tunaowashirikisha humu ndani, wengine sio wacha Mungu, lakini tunalenga kuwachukua kwa lengo la nini? La kupeleka ujumbe, kuwakilisha upate kuelewa. Hapa ndipo tunapata kazi, hususan kwangu mimi binafsi kama mtumishi wa Mungu ambaye nimesimamia kuisaidia roho yako. Inapofikia hatua tunaleta video hizi, tunahusisha watu, kuna vile vidosari kutokana na dunia ya leo, hatufanyaje, unavikuta vimo. Sio kwamba unataka ili unavikuta vimo. Na hao unaowapelekea hawa walaji ni wachanga wa kiroho. Ndio hao sasa wakizua, ulitufundisha hivi, ulituelekeza hivi, umepotoka, huyu sasa hivi amechanganyikiwa. Mimi sijachanganyikiwa, sijapotoka. Ninapambana kukuweka katika msingi wa kuelewa zaidi katika ufahamu wa kiroho na utume kutokana na nyakati tulizonazo. Hawa watu wanaokuja hata hao tumewapata, kwa mfano hao madada wengine humo sio Wakristo, na walio tayari hapo kwa ajili ya hiyo kazi wengi sio Wakristo, ni wapagani, ni watu ambao huko, lakini lengo ni kuhakikisha wanaleta maana, ujumbe uende, utume uende, kulete maana. Na usipofanya hivyo, hiyo kazi haiendi, haiwezi kuleta maana na haiwezi kuleta kufaa. Nimekupa mfano waona wanavyomwabudu, isingelifaa. Sasa watu wamekuja kama hao, tumejaribu kutoa, kupunguza giza kwao. Hata hao akina dada unaowaona hapo wamekubali, sio wacha Mungu, wengine Waislamu, wengine ni Wakristo, lakini kwenye makanisa hayo giza limeendelea kutawala hata kwao. Hawana uwezo wa kupambanua jambo, wao wanatafuta makosa yako wapi, hawaangalii kile kimelengwa, wanatafuta makosa. Roho ya utafiti, yani yenyewe inatafiti makosa kwamba wapi amekosea. Ni roho hatari sana ambayo inafanya kazi katika nyakati hizi. Inauondoa ujumbe uliokuwa umekusudiwa kukusaidia, inakupandikiza kukuonyesha makosa. Nikusalimie katika Yesu Kristo wa Nazareth, mahali pale ambapo upo unaponitazama. Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wako. Ninatamani sana kuzungumza na wewe kwa dakika hizi chache. Leo ninatamani nizungumze na wewe. Kuna jambo moja dogo sana ambalo nataka niliseme hapa. Kwanza kabisa niwaombe radhi wale ambao wamekuwa wanakwazika na video ambazo nimekuwa nikiziachilia. Kuna watu wanaonifuatilia, kuna watu ambao hawanifahamu na kuna watu wanaonifahamu, kwa sababu mimi nafuatiliwa na watu wengi, wengine ni wapya, wengine ni watu wa zamani wanaonifahamu vizuri kwenye maisha yangu ya kiroho.
Sasa kwa hiyo kutokana na huduma inavyozidi kuendelea, ni waombe radhi watu ambao wanazidi kukwazika katika video zangu za hivi karibuni, lakini hapa sasa natamani niweke vizuri hii video ambayo imepita, lakini nataka niweke vizuri tena. Cha kwanza, kuna watu wanasema nimepotoka kutokana na video hizi ambazo zinatoka, kwamba mle ndani vinaonekana vitu ambavyo siviishi vile ninavyovihubiri na kuvifundisha na kuvisimamia ambavyo nimevifundisha muda mrefu. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba mtumishi siku hizi amepotoka, amekuwa mpagani. Kwa hiyo huo ni ufahamu wa watu na huwezi kuzuia watu, huwezi kuzuia comment za watu au maoni ya watu kwamba Cassian amepotoka sasa hivi. Lakini nataka nikwambie, kwa mtazamo wako sio sahihi. Mimi siwezi kupotoka, siwezi kupotoka. Labda nieleze jambo moja hili. Katika dunia hii tulionayo, kadiri siku tunavyozidi kuendelea mbele, dunia imejaa giza. Kama inavyosema Biblia, unabii unazungumza, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekujia. Kwa maana giza litaifunika dunia. Giza litaifunika nini? Dunia. Sasa wewe nuru itafanya nini? Itakuzukia. Nuru itafanyaje? Itakuzukia. Sasa ondoka uangaze. Huu ulikuwa unabii kwamba dunia itavikwa giza, dunia itajaa giza. Maana yake hata watu waliomo ndani watakuwa wamefunikwa giza. Kwa sehemu kubwa ya watu ambao wanaishi katika dunia, lile giza limeanza kuwaathiri watu wengi wanaoishi katika dunia hii. Kama nilivyokuambia kwenye pointi zangu nyingi kwamba mazingira ambayo unaendelea kukaa sana yanaweza kukuaffect imani yako, hata muonekano wako. Mazingira unayojihusisha yanaweza kukuaffect. Kwa hiyo kadri dunia inavyozidi kuendelea kuwa na giza, hata watu waliomo ndani mionekano yao ya nje mpaka ndani inaanza kuafektika pakubwa sana. Lakini tunafanyaje sasa namna ya kuenda kuifanya kazi ya Mungu? Na tunahitaji kuwatumia watu hao hao kufanikisha kazi ya Mungu. Tunawatumiaje hao watu na tayari giza limeshaanza kuaffect kutokana na mazingira yao? Hapo ndipo sasa unatakiwa kwanza unisikilize vizuri. Mara nyingi sana umekuwa ukiniona nikiwa nafanya video ambazo zinanihusisha mimi personally peke yangu. Nyimbo zangu nyingi unakuta ni mimi peke yangu. Kwa nini kipindi cha nyuma nilikuwa mgumu sana kuachilia nyimbo zinazohusisha watu wengi? Ni kwa sababu ya maono haya ambayo unayoyaona sasa, kwamba dunia hii kwa sehemu kubwa, kwa sababu iwe Ukristo tumetofautiana. Unakuta ni Mkristo wanasema wameokoka, ni wacha Mungu, lakini kiukweli kwenye upande wa mwenendo na tabia ya Mkristo wengi hawataki kuisahihisha. Unakuta mtu ana maeleni, unakuta mtu ana mawigi, unakuta mtu amevaa nguo fupi, unakuta mtu amevaa suruali, unakuta mtu amevaa hivi. Vitu hivyo vinaruhusiwa kwenye makanisa na watu hawa wanasimamia misingi na kwamba hivi mambo ya nje Mungu haangalii, Mungu anaangalia ndani ya moyo wa mtu. Sasa hawa ndio wako wengi duniani na hao ni Wakristo wa leo kwa wingi. Sasa sikiliza. Kwa hiyo tunapochukua sisi kama watumishi tunataka kuhusisha watu wengi watakaoweza kuonekana kwenye video zetu ili kuupeleka ujumbe kupitia maudhui ya ule wimbo. Labda wimbo unazungumzia mazingira yanayohusisha watu wengi. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kuwatafuta watu sio wa imani yako, kwa sababu asilimia kubwa duniani hapa watu wanaosema wameokoka ndivyo hao unaowazungumzia hao, na ndio wanaokuzunguka ili kukusupport, lakini wao waache na mazingira yao, lakini hao ndio wako tayari kusupport. Sasa tunaoenda kuwashirikisha kwenye video zetu sisi kama ambao tumeamua kuchagua mwenendo wa Mkristo na tabia yake, hapa ndipo dunia kadri inavyokwenda inazidi kujibinya kuwapata hawa watu, kuwashirikisha, kuwaleta kwenye video yako, utengeneze mwelekeo wa imani ile ile uliokuwa unawafundisha watu. Hapo ndipo kuna kasheshe na kazi katika dunia hii tuliyonayo, kwa sababu kwa sehemu kubwa kanisa linapozungumza mimi ni Mkristo nimeokoka, hawaangalii mambo ya kuvaa, hawaangalii mambo ya kujipamba, hawaangalii chochote, hawaangalii mavazi yakoje, na ndio hao ndio wanasema Wakristo, na ndio wengi sasa hivi, na ndio walioko nyuma yetu. Sasa unakuta huduma yako au nyimbo zako zinahitaji watu mamia au zinahitaji watu 20 30. Sasa ili uwapate lazima uwafate hao, na ndio wako tayari kukusupport. Lakini unapowaleta hapa wanakuja vile walivyoamini kuwa mlokole au mcha Mungu yuko hivi, ana muonekano huu.
Hawaangalii mavazi, haangalii sijui nini, yeye anaweza kaweka chochote, amesuka hajasuka, ni vyovyote vile. Kwa hiyo kama anakuja kwako usimpangie, na ndiyo dunia imejaa sasa. Kwako wewe unazijua hizo changamoto, unazifahamu hizo changamoto za utume katika nyakati hizi. Sio rahisi kama wewe unayetutazama hapo. Kwa mfano kwangu sio rahisi huduma yangu kuisimamia miaka mingi nilivyoisimamia. Ndio maana hujaona mimi naachilia zile nyimbo unazozitaka, unazipigia kelele, mtumishi, tunahitaji hii nyimbo itoke. Lakini kuna nyimbo ambayo inakulimiti, inahitaji maudhui yake ya ndani yanalazimisha wawepo watu wengi. Kwa mfano, kuna nyimbo inaitwa Makanisa ya Kuzimu. Hii Makanisa ya Kuzimu hailengi mtu mmoja, si nionekane mimi mwenyewe peke yangu. Inahitaji watu wengi watakaotengeneza muonekano wa kukuletea maana ya uhalisia wa kile ninachokufundisha kupitia video. Si kama unanielewa. Kuna watu hawajui hata maana ya maudhui, wanadhani tu video inakuja kuja tu, video imetokea, video tu. Kwa kila nyimbo ina ujumbe, inahitaji inapoonekana ndani iwe na maana ya kukufundisha ndani, picha zilizomo mle, video inakufundisha ni ujumbe, viwakilishi picha za video, maana yake inawakilisha kuufanya ujumbe utanuke kuuelewa, kama vile ulivyoona ile albamu yangu iliyopita iliyosababisha nikapata ajali inaitwa Ona Wanavyomwabudu. Ilihusisha watu, lakini hao unaoona humo wote humo wakoje? Kwa hiyo hawa watu tunaowashirikisha humu ndani wengine sio wacha Mungu, lakini tunalenga kuwachukua kwa lengo la nini? La kupeleka ujumbe, kuwakilisha upate kuelewa. Hapa ndipo tunapata kazi, hususan kwangu mimi binafsi kama mtumishi wa Mungu ambaye nimesimamia kuisaidia roho yako. Sasa inapofikia hatua tunaleta video hizi, tunahusisha watu, kuna vile vidosari kutokana na dunia ya leo, hatufanyaje, unavikuta vimo. Sio kwamba unataka ili unavikuta vimo. Nje na hapo hautafanya hiyo video. Nje na hapo airisha, fanya kitu kingine au shuti nyimbo nyingine. Na hao unaowapelekea hawa walaji ni wachanga wa kiroho, ndio hao sasa wakizo, ulitufundisha hivi, ulituelekeza hivi, umepotoka, huyu sasa hivi amechanganyikiwa. Mimi sijachanganyikiwa, sijapotoka. Ninapambana kukuweka katika msingi wa kuelewa zaidi katika ufahamu wa kiroho na utume kutokana na nyakati tulizonazo. Sasa nikupe mfano, nimetoa video, nilikwambia ile video ya asante ya kwanza wakati naumwa. Nilikwambia wale waliokuwa wamelengwa kushiriki kwenye hiyo video hawakupatikana, waliokuwa ndio wameandaliwa hawakupatikana. Nadhani nilitoa maelezo katika video ya kwanza, ulinielewa. Na watu wakasema mtumishi amepotoka. Yaani tatizo la walokole ni wepesi wa kukurupuka pasipo kuchanganua mambo, ni wepesi wa kulaumu pasipo kupambanua jambo. Hivi unawezaje kujichinja mwenyewe? Mimi siwezi kujichinja. Watu wanapoona nimeachilia huduma wanadhani kwamba hivi nimekurupuka au sielewi au nimechanganyikiwa au nimepotoka kama unavyosema. Kwa lazima upate kuelewa, uyaangalie mazingira, tunaupelekaje ujumbe wa nyakati za mwisho. Jambo jingine katika video hii ya Asante, na huu wimbo nao unaitwa Asante tu, video ya pili. Huu wimbo nimewachilia juzi, ndani yake kuna maudhui unashirikisha watu wengi, tena wakina mama. Sasa ule wimbo unavyosema kwenye chorus, asante Yesu. Sasa ina maana pale inaonyesha kabisa ni watu wanaimba wengi kwenye chorus, ni kama watu wanaimba wengi, maudhui yake ndivyo yalivyokuwa. Sasa watu wengi tunawapata wapi? Nataka nikwambie sasa, hii nyimbo unakumbuka nimeishuti muda gani? Nimeishuti muda, nimeitoa muda mrefu audio, miaka miwili kabla sijapata hata ajali. Miaka miwili huko nyuma nimeitoa audio. Kwa nini haikutoka? Imekuja kutoka juzi. Sasa nakupa sababu. Wimbo huu tumeushuti mara kwanza, wameandaliwa watu watakao kuja kufanyaje? Kushuti. Wamelipwa pesa, na hao unaowaona, usizani kila mtu ambaye anayekuja kushuti kwenye video humu anaomba shilingi 10,000 au 5,000. Anapofika kushuti anahitaji si chini ya 50,000 mtu mmoja, 60,000 au 70,000 ili aonekane kwenye video, kuleta maana kwenye video yako. Huyo anakuja anahitaji shilingi 60,000 au 70,000 au 50,000 ndio aje kuonekana kwenye video yako. Sasa unahitaji watu labda 30. Sasa hawa watu ndio unalipa bajeti yao labda watu 30. Piga 50,000 mara 30 inakuja shilingi ngapi? Hiyo ni bajeti, bado hapo kuna nauli. Pigia kwamba kwa jumla kila mmoja umpe shilingi 70,000 kwa watu 30.
Inakuja shilingi ngapi? Hapo bado hawajara, hapo bado mavazi, sio mavazi yao, bado mavazi unayoyataka wawemo nayo. Sasa tuachilie hapo, umewalipa, twende hapa kwenye upande wa location, ulipe location. Si kama unanielewa? Location moja unaweza kukuta ni 500,000, 200,000, 400,000, 300,000. Location moja hiyo inategemeana huo wimbo unaushutia sehemu moja. Ukihitaji ma location sehemu tofauti tofauti ni karibu milioni location tu, au milioni 2 au milioni 1.5. Ni wimbo huo. Hapo hujampa director, anahitaji pesa, hajara. Sasa twende kwenye upande, hawa watu wamekuja ndio 30, lakini wamekuja wakiwa sasa vile walivyo, wamekubali kuja, ila changamoto imekuja kwamba wamekuja wakiwa walivyo, wamevaa, wana maeleni, wana mawigi, wamevaa masuruali, wamevaa manini, mionekano yao, wengine wameweka kope, wametinda nyuso, wamefanyaje? Ndio hao wamekuja na umeshawalipa, wamefika location. Unafanyaje kama mtumishi wa Mungu? Sasa unafanyaje? Niambie. Na hapo inahitaji hekima kwamba wanashuti na mtumishi wa Mungu mtu fulani, na wao wanafurahia, lakini inahitaji busara. Sasa umekutana na ile zoezi, inabidi umwambie muhusika aliyewatafuta kwa connect, umwambie tunafanyaje, waambie moja mbili tatu. Sasa wanapoambiwa watu wanashangaa, asema hii video sasa ya namna gani? Siwezi kunyoa nywele zangu. Siwezi kushuti kama mtu ambaye ni mwanaume. Siwezi kushiriki wakati nimevaa nguo lirefu kiasi hicho. Siwezi kushiriki nimetoa eleni zangu kama mwanaume, niko hivyo hivyo tu. Siwezi kushuti sijajipodoa. Nafanyaje? Umeshawalipa hao, wametoka kule. Sasa hilo ni tatizo lako. Sasa ili uweze kukubali wakubali wao, inabidi sasa uwaambie, jamani, mtoeni nywele ila nitawalipa kiasi hiki. Ukitoa nywele, kama mwenye kunyoa nywele, mwenye kuweka wigi atoe, aliyeweka bleach aziweze kuzitoa zile bleach akabadilisha aweke black kuwe nyeusi, afute ili mfanane, mkae hapo. Haya, mtoe eleni, mtoe mikufu, mtoe nini. Lakini sasa unapofanya hivyo, maana yake utawarudisha kwenye mionekano yao baada ya hapo. Kwa hiyo video ya kwanza hiyo tumeshuti mara ya kwanza, tumeingia location tukaenda kuahirisha kwa njia hiyo, tumeshalipa pesa, unarudi nyuma. Kwa hiyo hapo tayari unakuta location umeshalipia na ratiba ya location inapita na pesa zimeshaondoka. Kwa ndio maana unaona video tunaziahirisha mara kwa mara. Video hizi unakuta hazitoki kwa wakati kutokana na changamoto ya ujumbe uliomo na maudhui yake na kusimamia misingi. Kwa hiyo watu wengi wanapoona video hizi zinatoka baada zinakuwa vina vifadhaifu fulani, ni wepesi wa kushambulia kwa kusema mtumishi amepotoka. Nataka niwaambie wote mnaokwazika, sina lengo hilo na siwezi kupotoka, na Mungu awape neema ya ufahamu. Lakini samahani sana, niwaombe radhi mimi na timu yangu kwa wale ambao mmeendelea kukwazika na utume, lakini msijali, kwa sababu ndo safari ya utume tunavyozidi kuendelea kwenye dunia hii tulionayo. Biblia ilishatabiri giza litaitawala dunia, na hata waliomo duniani hawa ambao unawahitaji watumike, wahusike kutumika ni kazi. Sasa hawa watu wanaokuja, hata hao tumewapata, kwa mfano hao madada wengine humo sio Wakristo, na walio tayari hapo kwa ajili ya hiyo kazi wengi sio Wakristo, ni wapagani, ni watu ambao huko, lakini lengo ni kuhakikisha wanaleta maana, ujumbe uende, utume uende, kulete maana. Na usipofanya hivyo, hiyo kazi haiendi, haiwezi kuleta maana na haiwezi kuleta kufaa. Nimekupa mfano waona wanavyomwabudu, isingelifaa. Sasa watu wamekuja kama hao, tumejaribu kutoa, kupunguza giza kwao. Hata hao akina dada unaowaona hapo wamekubali.
Sio wacha Mungu, wengine Waislamu, wengine ni Wakristo, lakini kwenye makanisa hayo. Na hapo walipo sio kwamba wamekuja bure, ni kuna gharama zimetumika, ni pesa nyingi zimekwenda. Ndio maana tunapokuita kuchangia huduma, usizani kwamba tunakuita hapa kukutapeli. Tuko hapa kwa lengo la kukuomba usimame kuipeleka Injili. Injili ni gharama kubwa kuliko mtu anavyofikiria. Watu wanadhania Injili ni nyepesi, hususan katika Injili yetu tunayoifanya hii, yangu mimi binafsi, kulinda utakatifu, kulinda ushuhuda. Sasa sikiliza, kwa hiyo ina maana hata hao unaowaona waliofika humo kuhusika hawakuwa hivyo. Wengine tumewanyolea nywele zao wamenyoa, wengine tumewaondolea, yani kila kitu kilichokuwepo kinaonyesha vya kuonekana. Wengine wamefumua nywele, kuna wengine hao wamekuja wamefumua, wamesuka rasta zao vizuri, zinaenda kufumuliwa huko, lakini jambo linalotakiwa kufanyika baada ya hapo, inatakiwa kuwa replace, kurudisha ile gharama ya yale ambayo walikuwa nayo umeyatoa kwao. Kwa hiyo, hiyo ndiyo changamoto ya utume wa nyakati hizi tulizo nazo. Sasa hata unapoona katika dunia tunaendelea hivi, ni kujaribu kunormalize, kupunguza kidogo makali ya giza ili ujumbe uende kwa watu. Nje na hapo, hiyo kazi haitatoka. Lakini changamoto ndio hiyo sasa, unaowapelekea giza limeendelea kutawala hata kwao, hawana uwezo wa kupambanua jambo. Wao wanatafuta makosa yako wapi, hawaangalii kile kimelengwa, wanatafuta makosa. Roho ya utafiti, yani yenyewe inatafiti makosa kwamba wapi amekosea. Ni roho hatari sana ambayo inafanya kazi katika nyakati hizi. Inauondoa ujumbe uliokuwa umekusudiwa kukusaidia, inakupandikiza kukuonyesha makosa. Na ndivyo kanisa la leo lililopo hapa. Na watu kwenye mitandao, shetani ametengeneza jambo moja kubwa sana. Mmoja akikomenti chanya tofauti, huyu akasoma hiyo comment na yeye atatiririka hapo hapo, anafuata mkumbo. Roho ya shetani. Ule ujumbe uliokusudiwa unahamishwa, alafu zile comment zinashirikiana kuupotosha ule ujumbe, ule ujumbe unakufa kwa watu. Ndio maana unasema umechanganyikiwa, umepotoka, Mungu kanionyesha, utajikuta utaenda motoni. Halafu kuna mtu mmoja ana comment anasema, yani wewe umeweka makahaba humo ndani kwenye video. Sasa unayeona hivyo, hata anayeongea huyo kwanza ana mapepo. Mtu anaye comment kwamba umeimba na makahaba, hakuna makahaba katika kazi ya Mungu. Mungu anaweza akatumia makahaba. Hivi hujaelewa hilo? Mungu anaweza akatumia kiumbe chochote, hata jambazi akamtumia. Watu wabaya wapo duniani kwa sababu ya siku ya ubaya. Mungu atawatumia majambazi kwa sababu ya siku ya ubaya. Sasa usione tunafanya kazi kupitia watu. Sasa tunataka kwenda kushuti sehemu ya baa, hakuna baa. Sasa tunaipata wapi? Kwa hiyo baa hiyo ipo duniani ili kusudi siku moja uje uitumie kuwaelimishia watu wengine. Makahaba siku moja utamfuata kahaba ili kuwaelimishia watu wengine, kwa sababu hata usipofanya hivyo dunia, yani ndiyo ilivyotengenezwa, ndio mfumo uliopo. Ukwepi, tuko hapa kwenye dunia hii. Sasa mtu anayezungumza kwamba umeshuti makahaba, kwanza mnaenda motoni, mnaenda jehanamu, hiyo lugha kabisa, ukiangalia huyo mtu anaye comment vitu kama hivyo ni mtu ambaye kwanza ana mapepo, hamjui Mungu. Nimeonyesha utaenda kuzimu, nimeonyesha utahukumiwa. Kwa lazima uelewe tu kwanza zile matamshi yanakuja kuonyesha kabisa kwamba huyu mtu hamjui Mungu, ana mapepo, anahitaji kusaidiwa, wakati yeye anaona kwamba ameokoka, kumbe ana mapepo. Kwa sababu hata lugha yenyewe inamuonyesha kabisa huyu hamjui Mungu vizuri. Yaani kuambia watu ni makahaba.
Nyinyi makahaba, mashetani, mnaenda kuzimu, mnaenda motoni. Sasa hapo una hukumu. Kimwambia mtu unaenda motoni ni tatizo. Hatuhubiri hivyo kwamba mnaenda motoni nyinyi mtachoma moto. Huyo mtu badala ya kumrudisha unampotosha zaidi. Hata nimalizie na kusema hivi, zile nyimbo mnazozitaka muda wote zitoke. Kwa mfano kama Kiapo cha Damu ina miaka mingapi haijatoka? Hiyo ndio imekusanya watu wengi mle ndani na inachukua gharama kubwa, mamilioni na mamilioni, inahusisha watu. Sasa unapowapata watu wengine hawana kabisa testi ya kuja kukaa mle ndani, wataharibu project. Kuwapata sasa watu, kuna gharama inahusisha, haiwi tu kirahisi kama unavyofikiria. Kwa nichukue nafasi kusema, wakati tunapoendelea na utume huu katika nyakati za mwisho, elewa giza limetanda dunia, na tunapofanya haya hatumaanishi kwamba tumekusudia, hatumaanishi kwamba tumetoka kinyume na yale mafundisho tunayoyafundisha, hatumaanishi kwamba haya mazingira yote tunayoyafanya tumeruhusu. Hapana. Au tunahalalisha mtu avae suruali, au tunahalalisha mtu adansi zaidi, au tunahalalisha mtu. Hapana, nishakwambia hapana. Kuna mazingira yanakulazimu upeleke ujumbe kwa mazingira hayo. Yani kuna wakati mazingira yanakulazimisha, ni kama ng'ombe aliyedumbukia shimoni siku ya Sabato, ndicho kinachomaanishwa hapo. Ng'ombe akidumbukia shimoni siku ya Sabato, huwezi kwenda kumfanya nini? Kumtoa. Utamwacha afie humo kwa sababu siku ya Sabato? Manake maana uijui maana ya siku ya Sabato. Lengo tunalotaka kulipeleka linalenga kuziokoa roho. Kuna wakati mwingine inabidi injili iende kwa njia yoyote, hata njia ya hila. Paulo anazungumza iwe kwa hila, injili itaenda. Kwa kuna mazingira yanakulazimisha, lakini si kanuni, ila inakulazimisha injili ya Bwana iende kwenye mazingira tata. Ninahalalisha uovu, msizani nahalalisha mtu kuvaa suruali. Msimamo uko pale pale, injili iko pale pale. Hakuna kukata mauno madhabahuni, hakuna kudansi, hakuna singeri, hakuna chochote. Kuna mahala inakubana, inakuambia hapa inatakiwa niende hivi, lakini hii kazi lazima iende. Sasa wewe unayetufuatilia, jifunze kwenda katika nyakati hizi tulizo nazo katika mazingira. Nilikuambia kifafanuzi wa kwanza, kuna mazingira inafika mahala ili umsaidie mtu inakulazimisha uwe rafiki yake kwenye hayo mazingira, si kwa sababu ni kanuni, inakulazimisha uenende katika vile anavyotaka ili kumsaidia. Nia yako ni nini? Dhamira yako ni ipi katika huo muda? Manake sio desturi yako. Chukua nafasi kusema Mungu akubariki, takie neema na baraka za Yesu Kristo. Amen. Ujifunze kupambanua mambo. Unaendelee kuniombea ninapoonekana kwamba nimekukwaza, sijakusudia, na mniwie radhi. Tuendelee kushirikiana, kusapotiana. Bwana awabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.